Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameonya kuwa sekta ya elimu nchini inakabiliwa na changamoto au ufadhili duni unaotishia ustawi wa elimu nchini, akidokeza uwezekano wa wazazi kuchangia zaidi katika elimu ya wanao. Tazama.
Baada ya takriban miongo miwili ya elimu ya msingi na ile ya sekondari ya kutwa bila malipo, serikali sasa yaonekana kuelekeza mzigo wa kugharamia elimu kwa wazazi. Akiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu wiki hii, waziri wa elimu Migos Ogamba alikiri kuwepo kwa pengo kubwa la ufadhili katika bajeti ya wizara, akisema hali hii inaathiri pakubwa ubora wa elimu nchini.
If you feel that at a point it may be difficult for the ministry to afford it, maybe slyly you could also introduce some kind of cost sharing activity and you tell parents you can assist.
Are looking at whether we are able to afford the activities and seeing what can be done in that space. I think it is time to start having that conversation, and then we see how it progresses. As it is, and in view of the provisions of the Constitution, it is going to be difficult to offer quality education or if we do not get a solution to the continuous and persistent underfunding of the sector.
Waziri Ogamba alionya kuwa sekta ya elimu inakandamizwa na ukosefu wa ufadhili wa kutosha kutoka hazina kuu ya kitaifa, jambo ambalo linaweka mustakabali wa elimu nchini katika hatari kubwa.
And I'm wondering, Chair, how free is education in Kenya? Yeah, how free is it?
On the issue of how free is education, the short answer to that is that education is free in Kenya.
Ogamba pia alieleza kwamba mwaka huu ni asilimia 50 pekee ya fedha za kufadhili elimu zimetumwa katika shule, ikiwa ni chini ya mwezi mmoja umesalia mwaka wa kifedha kukamilika, akiongeza kwamba shule za umma zimekumbwa na deni la shilingi bilioni 64 ambalo ni la miaka kadhaa sasa.
When we come and we say we need X amount to deal with our sector, then you tell us, no, we can't give you that, we are only going to give you this. So we have to work with what you give us.
Kauli yake inajiri siku chache baada ya waziri wa fedha John Mbadi kutangaza mpango wa serikali wa kuanza kuelimisha wazazi kuhusu jukumu lao katika kulipia ada ya mitihani ya watoto wao, hatua ambayo ilizua mjadala mkali kuhusu mzigo wa kifedha unaowakabili wazazi katika kipindi kigumu cha kiuchumi.
We must ask ourselves, why should we pay examination fees for all students, including those who are in private schools? We should be subsidizing examination for those who cannot afford it, especially in the public schools.
Tetesi zimekuwepo kwamba serikali ilikuwa imefeli kutenga fedha kwa ajili ya mtihani, japo pingamizi na maswali yalipoibuka, wakafanya mabadiliko kwa bajeti kwa kukata kutoka kwa fedha zile zilizokuwa zimetengewa mgao wa shule na kuelekezwa kwenye mitihani, jambo ambalo serikali ilikanusha.
Pesa ya capitation katika ile budget ililetwa na National Treasury katika bunge, pesa ya capitation was not enough ya primary school, ya secondary schools. It wasn't enough. But even more astonishing, pesa ya examination, there was nothing. It was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atidio ya examinations. And examinations in Kenya require 11 billion Kenya shillings.
We can assure parents, as we have done previously, that the examination fees will be borne by the government. No parent is going to be required to pay the examination fees.
Kando na tatizo la ucheleweshwaji wa malipo kwa shule, tatizo lingine ni la kupunguzwa kwa mgao huo wa shule kila mwaka na serikali. Ripoti zinaonyesha kuwa ufadhili wa shule za sekondari umeshukishwa kutoka angalau shilingi 22,000 kwa kila mwanafunzi hadi shilingi 15,000. Wazazi wengi wanajikuta wakilemewa na mzigo wa michango shuleni, kinyume na matarajio. Katika bajeti inayosubiriwa kusomwa siku ya Alhamis,
A lot of teachers are charging parents unexplained, are imposing unexplained charges on parents in schools.
Wizara ya Elimu imetengewa jumla ya shilingi bilioni 659.8, ambapo elimu ya sekondari ya kutwa bila malipo itapata shilingi bilioni 54.8. Elimu ya sekondari ya msingi JSS ikitengewa bilioni 30.9, Bilioni 7.9 zimetengewa elimu ya msingi bila malipo na kisha bilioni 3 zikiwa zimetengewa mpango wa chakula shuleni. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.